OSTV kwa ajili yako.
Wafanyabiashara wa wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma wamekilalamikia Chama cha Mapinduzi baada ya kuweka nembo ya chama na kujimilikisha vibanda ambavyo wamevijenga kuzunguka uwanja wa michezo wa Kawawa Ruinga. Baadhi ya wafanyabiashara hao wamesema eneo hilo walipewa na serikali toka mwaka 1992 wajenge vibanda vya biashara kuzunguka uwanja wa michezo wa Kawawa Ruinga, lakini ilipofika mwaka 2018 Chama cha Mapinduzi kilifika na kuweka nembo ya chama na kujimilikisha vibanda hivyo.
Toka mwaka 92 tulipewa na halmashauri ya serikali ya wilaya au ya kijiji, tukamaliza kujenga, tumeendelea nao vibanda. Cha ajabu CCM ikaja hapa na askari wake ili kutia nembo ikiwa iko mikononi mwao, mpaka dakika hii hatujapata senti wala nini.
Mimi nilikuwa na vibanda vinne ambavyo nilivijenga kuanzia mwaka 1992, lakini kwa sababu uendelezaji wa ujenzi wa vibanda hivi ulisimama kwa muda mrefu. Iliyofika mwaka 2016, aliyekuwa DC kwa wakati huo alihamasisha ujenzi upya wa uwanja, lakini baada ya kumaliza kujenga, kwa kweli tumekuja kushangazwa, CCM wamekuja kuandika vibanda vile vyote kwamba ni mali ya CCM.
Kwa sababu hivi vibanda toka tulikabidhiwa tujamaliza kujenga, hao jamaa wamekuja wakaja kuweka nembo zao hapa. Sasa baada ya kuweka nembo, kinachoendelea sasa hivi wakadai kwamba hivi viwanja ni vya CCM.
Hamisi Mohamed, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Namtumbo, amesema baada ya uhakiki wa mali za Chama cha Mapinduzi na kuangalia rekodi na kumbukumbu mbalimbali ambazo zimeonyesha pia uwanja huo ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, anasema alijaribu kuwaita wafanyabiashara hao ili kuzungumzia suala hilo.
Zoezi la uhakiki wa mali za chama linatokana na agizo la makao makuu. Mali zote za chama kwa mujibu wa katiba hii ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo mwaka 2017 ziko chini ya Baraza la Wadhamini la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Baraza la Wadhamini makao makuu lilituma watu maalum kwa ajili ya kuhakiki mali za chama nchi nzima. Ndio walipofika mwaka 2018 mwezi wa 10 wakahakiki kwa kufuata rekodi na kumbukumbu mbalimbali, wakaufikia ule uwanja wa Kawawa Ruinga, wakaupima na kutolea maelezo na kuandika kichwa pale ni mali ya CCM. Baada ya kuona wao wanahisi hakutendewa haki, tulienda na hizo taratibu katika kuelekezana. Mwisho wa siku tulifika hadi halmashauri. Halmashauri walitoa barua kuwasisitizia ile eneo ni la Chama cha Mapinduzi.
Ripoti kutoka wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma, Muazi Mohamed wa OSTV.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.